Hi fans, karibuni sana kwenye Hustle Mtaani. Leo tumezunguka Makongeni na tumepatana na mwanabiashara mmoja na tunataka tukue na yeye atuelezee penye alianza hii biashara, tumuulize maswali kadhaa. Kaa na sisi, tutakuonyesha kila kitu kumuhusu. Asanteni, karibuni sana. Sasa mi naitwa Wambo.
Poa sana. Mimi naitwa James. Tuko hapa kazi mtaani kuchangamka hapa. Si upika mandazi hapa sasa. Yeah.
Sasa ulianzaje hii biashara ya kupika mandazi? Nini ilifanya uanze kupika mandazi hapa mtaani?
Kenye kilifanya nianze biashara mtaani ni lazima tung'ang'ane, si vile unajua, lazima tuchangamke, tuamke, tutafute. So ilibidi tukaingia tukaanzana na hiyo kazi.
Oh, we sasa unaamkanga saa ngapi ndo ufike hapa utayarishe mandazi na userve customers wako vizuri?
Okay, mi kuamka asubuhi, mi naamkanga saa 10 asubuhi mapema kabisa, ndo nakuja hapa saa 11 nachangamka. Ikifika 6 sharp customer wangu ameanza kupata mandazi.
Na customer wanakuja vizuri kabisa.
Customer wanakuja vizuri kabisa, hakuna waste.
Hakuna waste.
Na mi nafurahia kabisa, na naomba customer wakuje kabisa. Yeah.
Sasa unaanza kukanda unga.
Naanza kanda unga.
Una
Kisha kanda unga ndo natayarisha hapa na clean. Nikisha clean naanzia sasa. Ikifika hiyo 6 on time, customer washaanza kufika. Wakienda shule on time nayo nawapatia. Yeah.
Unaweka nini na nini?
Okay, hii unga yangu mi huimix, mi ukanda. Mi huikanda kabisa. Naikanda naikanda, unaiona? Ni nyororo, ni nyepesi. Mi huweka sukari, chumvi na nachanganya na maji na baking powder. Si unajua? Naipiga kabisa inakuwa nyororo.
Sasa hii unga yote inatoa mandazi kama ngapi hivi?
Hii unga yote inatoa mandazi kama 900 hivi.
900. Hey, hizo si ni mingi sana na unauza aje?
Tunaziuza hizi mandazi zangu tunaziuza 3.10. 3.10. Yeah.
Wow. Hey, 3.10. Na inaletanga profit sana.
Inaleta profit hata kama ni kidogo, lakini tunang'ang'ana ile kidogo kidogo, lakini unaipata at least, unaipata asubuhi kidogo, unapata jioni kidogo, unaona?
Sawa. Sasa hii kazi ulianza lini?
Kazi nimeanza, nimemaliza sasa miaka 6.
Miaka 6. Wow. Sasa miaka 6 imemake kulipia watoto school fees ama kukulipia rent yani inaketa kila kitu yako.
Hii sasa ndo kazi yetu hapa, hii ndo ofisi yetu. Hii ndo inatusimamia kila kitu hapa town, hii ndo inatulisha, hii ndo inatukalisha hapa, hii ndo inatusimamia hapa town.
Okay. Customers wako naona bado wanakuja.
Customer wanakuja, naendelea kuwauzia 3.10, mandazi mzuri, mandazi tamu. Unaona hata ni hawa wanafurahia kabisa.
Nawaona. Wow, naona unapika na kuni na moto. Na hii jiko ilitengenezwa aje?
Na hii jiko. Okay, hii jiko hii tulitumia tu akili yetu, tukaona tutengeneze something round yenye tunaekelea ndani karai na yenye haita waste moto, si ndio? Si unaona vile imeshonwa vizuri kabisa huku kando. Sasa hakuna moto ku waste na tunatumia kuni.
Okay.
Ndio.
Naona uko na msaidizi.
Kuna msaidizi hapa. Huyu ni kijana wangu wa kazi, tunachapa naye hustle mtaani kama kawaida. Lazima tu
Wacha tuambie jina yake na tuambie vile anafeel akiwa hapa.
Mi naitwa John Kerry, nikiwa hapa na feel poa sana. Juu hii job tunafanya vizuri, customer wanapata kile wanataka, tena si tunafurahia sana.
Okay. Sasa wewe ulisema mkate tusikule.
mkate, nimesema mkate watu wasikule. Mkate kwanza inapandishwa bei, serikali unaona vile inapeleka watu. Sasa mimi nilisema hii yangu kwanza ni 3.10. Unaona mandazi ya 50 na kupatia mandazi 15, unaona? Mandazi 15. Lakini ukienda pale dukani mkate utapatiwa 50 bob, na mkate ukiwa na watoto hautakula, hawatatoshelesha vizuri. Lakini mandazi 15 hata mkiwa watoto watano kwa nyumba na mzazi na baba na mama, unaona mtakula wote na mfurahie.
Wow. Cha tupate tama la maji tutarudi.
Hapa una face challenges gani?
Challenges ni nyingi. Challenges ukienda upande wa maduka unapata vitu zimepanda, mafuta. Yenyewe mafuta so far tumekuwa tukiuziwa 2200. Lakini sasa hii unaona ilipanda mpaka ikafika 3900. Eh? Hiyo ni 1800 iliongezwa juu. Hizo ni challenges tunapitia hapa. Unga nayo tulikuwa tunauziwa 1200. Sasa hii tunauziwa 1600 bill mzima. Sasa unaona hiyo ni 400 iliongezwa juu. Hizo ni challenges tunapitia hapa. Hizo ndo tunapitia.
Okay.
Lakini kando na hiyo tunang'ang'ana tu ile kidogo tunapata, kidogo asubuhi, kidogo jioni, tunachapa kazi mtaani tukiendelea na maisha.
Na sasa hizi mandazi zako zinakupea faida aina gani?
Hii mandazi zangu zinatupatia faida. Hata faida kama ni kidogo, at least tunapata kidogo, ule mwenye tunafanya naye kazi anapata kidogo, na ile yenye inabaki inaangalia kazi. Na ile kidogo inabaki tuna save yenye inatusaidia tena, unaona?
Sawa. Competition gani uko nayo hapa kwa hii kazi yako?
Competition nimekuwa nayo by the way. Lakini vile serikali iliongeza mkate, hawa sasa nimeua kabisa. Unaona mimi nauza 3.10 na mkate moja ni 50 bob. Na mimi nakupatia mandazi ya 50 na kupatia mandazi 15. Na mkate moja ni 50.
Na ni moja.
Sasa unaona ukiwa na watoto na nimekupatia mandazi 15, mtakula na familia wote na mtosheke mshibe.
Wow.
Lakini kamkate kamoja kawezane.
Akawezi.
Akawezi si hata wewe unaona. Alafu mandazi yangu ni tamu. Okay, mandazi yetu ni tamu, mandazi yetu ni safi. Ukikula hata wewe mwenyewe unasikia yes, unafurahia kabisa.
Kwa hivyo naweza onja mandazi nisikie ama ni tamu?
Hata wewe usikie. Ni tamu sana.
Ni tamu.
Tamu sana.
Kweli ni tamu.
Ni tamu.
Na sasa ukiwa hapa kwa hii kazi yako, uko na familia hivi ama watoto ama uko aje?
Mimi niko na familia, niko na mama na niko na mjunior. So nikiwa hapa lazima nijue tena huko nyumbani lazima nishughulike, nichape hustle, lazima nijue nyumbani tena inafaa wakule wakae fiti na waenjoy maisha yao.
Hii unga yako na mafuta na kila kitu unazitoanga wapi?
Okay, hii unga yangu na mafuta yangu mi naendanga soko. Naendanga huko soko, huko ndani soko huko Madaraka, nanunua huko unga, nanunua mafuta, naleta na naanza kazi. Huko ndo mi hubuy. Yeah.
Wanakuuzia bei rahisi?
Hakuna bei rahisi. Vile gava ilipandisha vitu, si unajua vitu ni bei kali. Sasa ni ile tunang'ang'ana tu, lakini lazima tufanye kazi.
In the next 5 years unataka ujione like wapi?
In the next 5 years nataka tukue tumetengeneza bakery sasa. Tukue na bakery, unaona? Bakery tuajiri watu wengi, niajiri vijana wengi mtaani. Kama hapa vijana, naona vijana tuko wengi huku na hatuna kazi. Na hii ni kazi mzuri, unaweza pata, umepata do zako zenye unaweza kula, uvae vizuri, na ufanye.
Wow.
Ndio.
Tuko na customer, acha tuambie kwa nini anapenda hizi mandazi. Kwa nini unapenda kuja kununua mandazi hapa?
Mi napendanga mandazi za hapa hivi. Za kwanza si unaona inapikwa na mayouth. Hawa mayouth ndo huwa wanatuuzia huku mandazi na ndo huwa tunapenda kuwa promote na ni tamu na wanauza cheap. Wanauza za mbao ni sita. Mi napendanga kuja hapa juu ni mayouth wanatuspinia hapa.
Sasa we unasikia aje ukikula hii mandazi?
Ai, nasikia tu fiti sana juu ni tamu.
Na ni cheap tena.
Na ni cheap tena.
Oh, sawa.
Ndio unaona wapishi ni vijana. Tunawapromote, si ndio?
Na ni wasafi pia.
Na ni wasafi pia.
Sawa, asante.
Kabisa.
Tumepata customer mwingine, tunataka atuambie kwa nini anapenda hii mandazi na kwa nini akitokea shule anapitianga hapa.
Ah, mi napenda hii mandazi juu inakuwa cheap na tena ni tamu eh.
Unapenda hii mandazi juu ni cheap na ni tamu, na mabeshte zako pia unawabaianga?
Hai, kila mtu akuje kivyake.
Kila mtu kuja kivyake, huwezi wabaia?
Wakinipea pesa nitawabaia.
Na wenye wanawauzia wako aje?
Ah, wako poa.
Wanauza vizuri. Sawa, tumekuwa na customer mwingine ametuambia anapenda hii mandazi juu ni tamu na ni cheap. Ni watu wa gani sana wanakujanga kubai hii mandazi yako?
Hii mandazi yangu vile nimekuambia, mandazi yangu ni tamu, ni safi na ni mzuri, ni cheap, 3 10. So mi hubaiwa na kila mtu, unaona? Nabaiwa na kila mtu, nabaiwa na hustler, wale wenye wanaenda mjei, mjengo yani wanazinunua. For example, mtu atakuja hapa anaenda mjengo asubuhi, atachukua mandazi za mbao ni mandazi 6, vile nimekuambia 3 10, na achukue za mbao ni 6 ama za dhati 9. Anaenda pale ananunua supu ya 10, unaona? Akinunua supu ya 10 ama tiabe ya 10 pale hivyo, akikula yenyewe anasikia ako strong. Ako strong kabisa na anaweza chapa wera siku mzima akiwa ako fiti kabisa. So mi huuzia kila mtu. Wanafunzi vile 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 nimekuambia wanapenda, ni cheap, ni tamu. Asubuhi wakipita lazima wachukue wakienda, unaona? Jioni wakitokea tena lazima warudi wakichukua mandazi. Wazazi tena nao nawapenda sana, wananipromote, wananibaia mandazi, wanabeba kama escort, watu wanatumia asubuhi wakikunywa nao chai. Ndio hiyo sasa.
Okay, na hii kazi yako umekuwa for long. Ni nini ushaijibaia ukajua umebai kutokana na pesa ya hii kazi?
Hii kazi yangu mimi naipenda sana, kitu ya kwanza, sababu hii kazi yangu ni iko na pesa. Hata kama anapata pesa kidogo kidogo, hii kazi yangu imeninunulia pikipiki, vile unaniona hapa hivi. Mtu anaweza ona tu, huyu kijana wako hivi hivi hapa. Wapi? Nimenunua kapikipiki, nimejenga. Vile unaniona hapa nimejenga. Na hata siwezi taka kuajiriwa mimi. Siwezi taka kuajiriwa mimi. Ninafurahia hii kazi yangu. Labda mwenye anaweza niajiri anilipe milioni 1. Lakini mimi nasikia fiti sana kwa kazi yangu na vile tumejiajiri. Yeah.
Na mi sasa ukiwa kwa hii kazi yako unajua kuna wasichana. Sasa kuna wasichana wenye unapeanga bure, kuna wenye wanakusumbua.
Hapa hatupeanangi mandazi bure. Ukikuja lazima tukuambie juu unaona hii ni unga, unaona hii ni mafuta. Lazima tukuambie tunanunua, si ndio? Hata wewe mwenyewe unaelewa. So unajua tunaenda kwa duka. Tunapenda ile 5 yako ukitupromote hata kama ni 5 bob, tunashukuru ndo tunaongezea, tunaenda tunanunua nayo unga, tunanunua nayo mafuta. So si uuza, hatupeani, si uuza.
Hii kazi yako wewe uchoka sana.
Mi huchoka sana. Mi huchoka juu mi huamkia hapa saa 10 vile nilikwambia, ukuja napiga unga ikifika 6 watu wameanza kupata mandazi. So natokanga hapa late, jioni naingianga hapa saa 9, naanza kushughulika, naenda mpaka saa 4 masaa ya curfew. Unaona? So mi nalalanga late kabisa, lakini mi huchoka by the way, mi huchoka kabisa. Lakini ni lazima juu kazi mtaani lazima tuchangamke. Unaona?
Sasa unaweza ambia aje mayouths pale mtaani pale nje?
Mayouth hapa mtaani nawaambia lazima tuchangamke, lazima tung'ang'ane, hata kama ni mandazi ama hata kama unaamkia soko kwenda kubeba mizigo, lazima tuchangamke ndo tujue riziki itakuwa aje. Yeah.
Sasa acha na sisi tusikie kutoka kwa rafiki yako sasa. Sasa tuambie unaitwa nani?
Poa sana. Mi naitwa John Kelly.
Naitwa John Kelly. Sasa we ulianza hii kazi lini? Uliandikwa hapa lini?
Mi niliona best yangu hapa Junior Youth, akaniita akaniambia kuliko nikae pale bure nyumbani, nikuje tuchape biz na yeye hapa. Sasa mi akanifunza hapa, sasa angalia mimi sasa ndio na niko hapa kwa jiko.
Unalipwaje hapa?
Hapa mimi nalipwa poa, asubuhi nikienda nyumbani nakuwa na 300 yangu, jioni nikikuja tena niko na 300 yangu. So nikienda home napata niko na 600. Sasa kuliko nikae pale nyumbani bure, nafurahia hiyo kazi.
Sasa wewe unaamkanga saa ngapi ndio ukuja hapo uanze kupika pika hivi?
Mi nikikuja hapa mi nakujanga saa 10, napata ameshakanda unga, mi nikusafisha hapa kabla ifike 5 makastoma wetu wameshapata mandazi.